Emotions make us to see the future through the lens of the past. Hisia zinaweza kutufanya kuyaangalia maisha ya baadaye kwa vipimo vya maisha yaliyopita. To see the future through the lens of the past, kwamba tunaiona kesho yetu kwa kipimo cha jana yetu. Kama kuna kitu fulani labda ulifeli au ulishindwa kufanya au ulianguka, au pia una taarifa kwamba kuna watu fulani waliwahi kuanguka kutokana na jambo fulani, kwamba hawakuwahi kufanikiwa, kwa ikatokea kwamba unayo ile taarifa, watu wengi zaidi huwa wanaibeba hiyo taarifa kama ndio reality, kama ndio uhalisia wa jambo, na kuwafanya wakati mwingine kuogopa hata kujaribu kufanya kitu kingine kwa ajili ya baadaye au kwa ajili ya kesho, kwa kuhofia tu kwamba yani majibu wanayajua tayari kwamba tutaanguka, tutafeli, tunamjua fulani alifeli. Haifai kuwa hivyo. Yani kila siku usiende ukiwa unaifikiria jana yako au matokeo ya jana yako kuona kwamba ndio yatatokea kesho yako. Chukua tahadhari ndio, lakini hakikisha kila kitu kiko sawa na tahadhari, fanya tena. Usiruhusu hili wazo kwamba hisia zilizopita ziendelee kuwa zinakuzuia kufanya vitu vingine vya mbeleni. Chukua, tumia hiyo. Nini umejifunza, niambie hapo chini kwenye comment section. Ikiwa imekupendeza zaidi, mshirikishe mtu mwingine ambaye unaona pia itamsaidia sehemu fulani. Bye bye.